Naam, ndugu zangu madereva wa East Africa. Leo tumekutana, tuko hapa eneo la Vula, Congo province ya Ituri. Eneo hili ndilo makao makuu ya ofisi ya Association of Long Distance International. Tuko hapa ikiwa inaongozwa na president wake kwa majina anajulikana Fisto Likunda. Yeah. Kwa tuko hapa leo tumefika katika kuiona hii ofisi, na ofisi yetu sisi itakuwepo kama hivi mnavyoiona hii hapa. Ni ofisi yenye vyumba viwili na iko sawa sawa. Sasa tuna machache ya kuzungumza hapa, hasa kuwaomba zaidi madereva ni namna gani wanaweza wakachangia na kutengeneza umoja ambao uko imara ili kuhakikisha kwamba dereva kila mahali anapofika basi kuna chemba ya kuweza kumsaidia kama association yetu ilivyo. Kwa hiyo ushirikiano na umoja ndio nguzo yetu. Kwa sasa hapa nipo na kiongozi Yusuf hapa, kila mmoja ataeleza na kuwatambulisha wengine na wengine na wengine ili tuweze kufahamiana na kujua tuko mahali hapa na watu watambue kwamba ofisi iko hapa kwa hivi sasa. Bado tu inahitaji vitu ndani. Baada ya kuweka vitu ndani ianze kazi rasmi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya umoja kama madereva. Nimkaribishe kiongozi Yusuf. Kiongozi Yusuf, karibu kwa machache uliokuwa nayo, basi utaendelea kuwahoji na wengine ndugu zetu hapa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunakamilisha hili.
Shukran sana kiongozi wangu. Kwa majina naitwa Yusuf Bakari. Sisi ni viongozi wa East Africa. Tumefurahi sana kwa sababu leo tumeweza kuona mtoto amezaliwa, ambapo hii ni ishara moja mzuri sana. Hii ni ishara ya kuonesha kuwa sasa madereva tumekuwa kitu, tunaenda kuwa kitu kimoja. Ofisi hii kama kiongozi mwenzangu aliyetangulia kwanza ameweza kutuwaonesha, inahitaji umoja wetu sisi madereva, na umoja wetu lazima tujitolelee kwa kila hali na mali. Ofisi haiwezi kwenda bila kuwa na kiongozi, na ofisi haiwezi kwenda bila kuwa na mapeni. Kwa hivyo inahitajika sana sisi tushirikianeni, sababu sisi hatuna organize yeyote. Ni sisi ndio tujiorganize, ni sisi ndio tushikane, ni sisi ndio tushikane, tukuwe na nguvu moja. Kwa hivyo ndugu zangu madereva wenzangu wa East Africa, tunawakaribisha mnapovuka Vura, mnakaribishwa kwa ofisi yetu iko hapa. Tunahitaji umoja wenyu, tunahitaji umoja, umoja kabisa ndugu zanguni. Haya bwana, yangu sina mengi zaidi, yangu tu ni brief kidogo, na kiongozi alikuwa shamalizia. Na pisha driver sasa naye ajieleze naye mawili matatu. Sema majina yako kama.
Haya, sawa, asante Mr. Yusuf, dereva mwenzangu. Tumeshukuru tushapata ofisi hapa. Hata mi naye nimefurahi sana sana. Karibuni.
So mi naitwa Ismail, driver wa kuja huku Kongo. So vile tumepata ofisi hapa, naona saizi tutakuwa sawa. Changamoto yenye tutakuwa nazo barabarani, tunaambia ofisi itusaidie venye wataweza. So hapa tu ni watu kuchanga tu sasa, tuone venye tutajasha vitu ofisini, sawa.
Na mimi namshukuru vraiment, surtout ni wa ndugu zangu wa Kenya, wa Tanzania, wa Kongo.
Iko na mahali unafinya ama ni kushika tu?
Mimi ni Mkongomani. Kuona kabisa mnaleta ile umoja ya kusema mfungule nini bureau hapa office, itakuwa mzuri sana. Na shie tuko wa dereva wa hapa, tuko wa dereva wa hapa Cargo Trans, saa hii imekuwa Rhino Trans. Na mimi ni jina langu Deo Kazibaziba, na bakubwa yangu bako tu Viso Likunda iko pale, wengine wako pale, na wakubwa wangu tu wa kazi wako pale. Nashukuru sana kama mnaendelea kutusaidia kwa hii ofisi, itakuwa mzuri sana. Hata hii makadi lazima kwa tupate kwanza ile makadi. Kwanza mimi saa hii nina kadi hiyo. Na kadi hiyo. Ya ndio nina kadi hiyo. Sasa iko kwa nani? Sawa. Asante. Merci. Sina mingi ya kuongea lakini mimi nafurahi sana. Merci.
Mi ni Danson, kama ninavyoeleza, naitwa Danson Musila toka Kenya.
Na hii naona ni imekuwa wazo mzuri, ndio hata tukifika hapa mtu anapata usaidizi unaofaa. Kama kuna mahali unaosikia umefinywa, unajua mahali unaweza kuelekeza shida zako. Mi langu ni kusema hongera na tuendelee kushikana na tuwe kitu kimoja.
Asanteni sana. Kwa mimi majina naitwa Nicholas Odhiambo kutoka Kenya. Mimi ni dereva wa KK Transporters.
Ukiingia kama hapa sahii, lazima utakuwa kuna register inaonyesha wewe umeingia na umebeba cargo gani, namba ya gari yako, namba ya bosi wako utaandika hapa. Kwa hivyo kwako hata chochote kitokezea kwako inakuwa rahisi kumonetiwa mpaka mahali utapopatikana na shida yako itatatulika kwa hapa. Kwa hivyo tuna ofisi hapa na kuna ofisi Malaba pia tumefungua. Kuna ofisi upande wa Kenya ya madereva. Ukiwa unaingia Uganda kuna ofisi hapo, utakuta kiongozi wetu Mzee Sudi ndio yuko hapo. Kwa hivyo tunapoanza kufungua maofisi namna hii ni kitu muhimu sana, kwa sababu saa hii inajulikaniwa kama ni Yusuf ameingia Vurra, ameenda mahali fulani, na anapotoka pia inajulikaniwa kweli Yusuf ametoka, aliingia na ameshatoka. Kwa hivyo itakuwa ni usalama, tunajua fulani ameingia na ameshatoka. Itaturahisisha sana kazi. Kwa hivyo mimi sina mengi zaidi, kiongozi mwenzangu alikuwa shamaliza. Karibu ndugu yangu.
Asante sana, karibu. Tumekutana, tuko na ndugu yetu hapa anaitwa Kalebe. Kalebe wote mnamfahamu. Kalebe unamfahamu Yusuf? Huyu ni kiongozi wa Long Distance Kenya.
Kenya.
Mimi nawashikia tu wanaongea.
Na leo tuko hapa. Kwa hiyo karibu na wewe utoe mawili matatu kuhusiana na ofisi yetu hii. Unaweza kaweka hata ikitaka international zaidi, unaweza kaweka English, unaweza kaweka Lingala, unaweza kaweka Swahili.
Ile rahisi kwako rahisi.
Yeah, hakuna shida.
Haya haya, asante kiongozi. Tunaona kazi leo mnafanya ni kazi ya mzuri ya kusaidia sisi madereva hapa. Tunateswa, tunanyanyaswa Kongo, Uganda, Kenya, hivyo hivyo. Tunashukuru sana, tunaona ofisi, tunamtakia kazi njema na sisi tutumike vizuri, tushimie viongozi, tushimie barabarani. Supposed to observe all the rules, drivers in the road. To be a driver is a responsibility for all of us.
Yeah.
So we're supposed to work with unity with others in the road. Once you are tired, driver is supposed to sleep, supposed to take the rest. Driver is supposed to be take the bath, not to be the dead like the old drivers we are used to know before. Now drivers, there are people that are educated because we be able to take our child to school, we be able to pull our families.
Yeah.
So thank you for everything what you did.
Welcome.
Thank you. Balobi nasolola na Lingala, mutu nyonso ayoka. Nalobi merci wandeko toza na bango bakonzi wasalila biso makambo ya bien awa na biro awa eza Vurra awa toza na chongozi Yusufu, chongozi Bahati, toza awa na biro na frontière ya Vurra, Kongo na Uganda.